Jamani kweli binadamu hawakutani, milima inakutana.
Jesus.
Tusogee pembeni kwanza.
Ndio baba.
Tumesimama njiani, utakuja kugongwa ndugu yangu. Hapo ulipo ushagongwa.
Nimegongwa mbele, nimegongwa katika mguu.
Ah, kwenye mguu.
Kwenye mguu.
Ndio. Siku nyingi ndugu yangu.
Namshukuru Mungu.
Ah, unamshukuru kabisa. Sasa imekuwaje sasa huko kulikoni?
Namshukuru kabisa Bwana. Baba ndugu yangu, ajali baba.
Ajali ya ndege lini hiyo?
Ajali baba ya ndege. Huko Bukoba huko. Tarehe 39 mwezi wa 60.
Mwaka
Mwezi wa 60.
ndugu yangu, ajali hiyo ulianza kupatia kichwani ama ulianza kupatia mguuni?
Nakwambia baba, mimi nilivyoshuka tu yangu nilipata ajali babangu, mitihani zaidi ya mitihani, kila siku naandamana mimi.
Naona ila ajali hiyo naona ilianza kichwani. Ah, tarehe 60. Ndio maana toka nimezaliwa mpaka hapa nilipo sijawahi kuisikia.
Wewe haya. Tatizo.
Matatizo.
Tatizo baba, matatizo baba.
Sasa imekuruka unaenda wapi huko?
Huko nilikuwa naenda kupata bobera hapo vidonge hapo kidogo na mguu unanisumbua sumbua, namshukuru Mungu kukutana na wewe.
Ah, nao wanoko wakishatuona watu ambao hatujakutana siku nyingi wanaanza kujipitisha na pikipiki zao.
Basi wanatuonea wivu, yaani wanatuonea wivu.
Eh, ndio muone yule alivyomkumbatia. Mwai, hapo unaweza kukuta yule mke wa anampeleka gesti.
Chawa yule, yule chawa.
Chawa.
Wewe naye
Sasa tunaendelea. Imekukuta kitu gani tena?
Ndugu yangu nimepata ajali baba, mguu kama unavyoona, ajali kubwa sana unapoona ni hapa ndo kidogo.
Eh? Ndio.
Mungu anatoa wepesi wake baba.
Wow, ndio kabisa.
Niambie. Niambie bwanangu.
Sasa wewe nilivyokuona nataka nikushushie upako. Mimi nimeshawahi kuombea watu, mchungaji wangu na uchungaji wote wa mchongo.
Upako. Ya.
Nimeombea mtu akiwa kilema akapona. Sina uhakika lakini alipona kabisa.
Kweli baba.
Sina uhakika. Kwa umekutana na mchungaji wa mchongo hapa.
Siamini macho yangu. Siamini macho yangu. Siamini macho yangu.
Sasa ndio.
Jamani. Jamani, napona leo. Napona.
Una shilingi ngapi hapo ili upone? Jipigize pigize, si unajua sadaka muhimu.
Baba.
Koo limekauka hapa.
Baba hapo unapoona hapa sina kitu chochote. Walete kitunguu.
Mchuzi tu anapataje?
Walete kitunguu babangu, walete kitunguu, sina kitu chochote unavyoniona hapa.
Basi tufanye hata nini, weka kitu chako bondi nikuombee. Sasa unajua siku hizi hakuna maombi ya mchongo.
Jesus is Lord.
Weka kitu bondi nikuombee. Unafikiri nitakupa maombi vipi?
Ngoja sinaangalia baba bangu.
Nipe hiyo hiyo pochi. Mimi mwenyewe nimeipenda, sinaga waleti.
Pochi.
Hata usiangalie sana kama naweza nikakuta 200 200, 50 50.
Kuna ndelizi yangu mimi kanitoe humo.
Hizi nazipenda si azima hizi. Mimi mwenyewe nakuibia siri.
Kinga yangu hiyo.
Ngoja upite huko.
Kinga yangu hiyo.
Mimi mwenyewe ninayo, si mchungaji wa mchongo.
Kinga yangu hiyo.
Unayo ndio. Tuombe taratibu taratibu hiyo kinga. Mimi mwenyewe ninayo, si azima zile za waganga zile. Za kutembea nazo zile. Ninayo, niko vizuri.
Kweli?
Kuhusu kwenda hivi kwa waganga kupiga ndele hivi kupiga. Niko vizuri. Mchungaji wa mchongo sasa sikiliza.
Kweli baba? Ndio baba.
Itanisaidia mimi.
Ndio baba.
Mimi nataka nikushushie upako.
Ndio bwana.
Nataka nikushushie upako upone.
Nakusikiliza bwanangu. Nifumbe macho nifumbue.
Sasa wewe utakavyoamua, wewe ukiamua kufumba sawa, wewe fumba macho ili twende sawa.
Nifumbe macho nifumbue. Nifumbe macho.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina.
Nipe, sijaona. Oya wewe hizi hapa kwanza.
Amina baba.
Oya mgaidai ule wanakubali.
Oya, oya, oya ndugu yule. Oya wewe mchongo.
Ndio.
Oya mchongo mwanangu.
Sasa tufunge macho tuombe.
Ndio baba, tunafumba macho tuombe.
Baba, katika jina lako.
Amina.
Najua nimemleta binti samani. Najua nimemleta kijana huyu.
Amina baba.
Nimemleta chawa. Baba, sijui amepata ajali ya nini.
Amina. Amina.
Sijui amegongwa na nini.
Amina.
Sijui kagongwa mbele, sijui kagongwa nyuma.
Amina.
Lakini nakwenda kumshushia upako. Nakwenda kumpelekea moto.
Amina.
Baba, nampelekea moto.
Amina. Nipeleke.
Nampelekea moto.
Nipeleke.
Nampelekea moto.
Nipeleke taratibu.
Nampelekea moto.
Nipeleke taratibu.
Nampelekea moto mkubwa mkubwa.
Nipeleke taratibu.
Nakupelekea moto mkubwa mkubwa.
Mdogo mdogo ndoze. Bado damu changa.
Liba shanda, liba shanda. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Mathayo, watoto wa Ebeneza, watoto wa Kutoka.
Ai. Amina. Amina.
Wewe nisalimie watoto wa Galilaya.
Amina. Amina.
Hizi hapa wewe, pepo toka. Pepo toka. Umo umo.
Amina tena. Kama kidogo mguu unaposaga.
Hebu kanyaga kidogo kidogo. Kanyaga kidogo kidogo.
Hebu nishike.
Ndio. Ehe, twende. Jamani, leo nimeombea mtu kwa maajabu kapona. Huyu alikuwa anauma kweli.
Jesus is Lord.
Twende tukaende.
Nimeona.
Twende hapo.
Nimepona.
Chaku chaku. Hiyo, twende.
Nimepona. Nimepona.
Hiyo, hiyo.
Nimepona.
Hiyo.
Nimepona. Nimepona. Baba. Baba.
Jamani.
Asante baba.
Twende tena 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 tena, umo umo, umo, fanya vile macho kama vile unafika kileleni, macho kama unafika kileleni, umo umo, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa, hizi hizi hapa, hizi.
Nimepona. Hii, mama, mama. Aya, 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 aya. Aya, aya, aya.
Twende, Bwana hivi ai, wewe twende umo umo, twende,
Aya, mchungaji wa mchungaji. Mimi nimepona. Mchungaji wa mchungaji.
twende, zamaiko zamaiko zamaiko, sasa wewe umepona.
Mimi nimepona. Aya. Ah!
Sasa sikiliza, wewe umesikia?
Baba, haya magongo lete mimi nitende nikatie moto.
Nenda. Hapana, haya niachie mimi, niachie mimi.
Leta nikatoe moto. Nataka dunia nzima ijue kama wewe ndiye mchungaji wa mchongo.
Wewe sikiliza sasa, wewe ushapona.
Nimepona baba.
Wewe nenda tu nyumbani kwenu, nenda kale ugali.
Kweli?
Haya magongo niachie mimi eh.
Ah, asante baba.
Sawa.
Ah. Baba.
Sasa tembea vizuri.
Nimesahau kumbe nimepona.
Ndio. Huyu kapona huyu.
Huyu utakuwa mchongo huyu. Huyu alikuwa haumwi. Ameponaje pona? Yaani ninavyojijua mimi sina uchungaji wowote ule. Huyu sasa itakuwa hapa kashtukia mchongo. Sasa mimi mwenyewe najifanya mlemavu, nakuwa kama yeye, naanza kuomba omba. Uchungaji huu si wa mchongo. Hii Biblia mchongo nayo naiweka humu, na mimi naanza kutafuta na mimi tena hela. Najifanya mlemavu, naenda Kariakoo na kuomba omba. Sikisa mwendo tu. Sasa mimi nakuwa natembea hivi. Kwa staili hii mpaka nikifika Kariakoo mtu yote itakuwa.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.